Mwalimu mkuu wa shule yetu ya Makunda Muslim Secondary School, wazazi, walimu na wanafunzi, na wasalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, samahani kuja kuchelewa kwa sababu ya shughuli za dharura ambazo tumekuwa nazo kule Kakamega na tumezimaliza kuchelewa, lakini tukasema kawia kawia, lakini ufanye nini? Ufike. Kwa hiyo tutapongeza shughuli zote za Makunda na tuna support shughuli hii kwa hali na mali. Mkiangalia pale mnaona mambo yanaendelea pale ya kuchimba kisima ambayo inasimamiwa na shirika letu pia likiongozwa na ndugu yetu Sheikh Isa Suleiman, yuko hapa na sisi. Naomba tu asimame, au kama alisimama sijui, kuja kuchelewa ni matatizo. Huyo Sheikh Isa Suleiman pamoja na mimi na Sheikh Saidi Suleiman pia tumekuwa naye, ndio iko kule nafikiri. Tumekuja pia na mikeka au miswala kwa ajili ya msikiti wetu wa hapa, alhamdulillah. Na kisima hiki pia kiweze muweze kupata maji. Huwezi kuswali bila udhu, kwa hivyo kisima kitakwisha inshallah, na mswala itakuwa kwenye msikiti pale, na mengine zaidi na zaidi, polepole tutazidi kufanya Mungu akituwezesha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeomba pia nifunge kwa dua, na mimi pia naomba pia ifunge kwa dua. Tamuomba Sheikh Isa Suleiman aje mbele atufungie kwa dua. Naona anasema asije, basi tumuelekee Mwenyezi Mungu tuweze kumuomba shughuli zote ambazo zimeanza tangu asubuhi mpaka sasa. Mwenyezi Mungu atie baraka zake ndani yake na awabariki walimu wetu wakiongozwa mwalimu wetu mkuu, abariki bodi ya shule hii, awabariki wanafunzi, awabariki wazazi wetu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukushukuru ya Allah, Mola wetu, mlezi wetu, Mola wa walimwengu wote, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo. Ya Allah, ni wewe ambaye tunakuabudu na ni wewe ambaye tunakuomba msaada. Tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale wote uliowaneemesha, si katika wale waliokasirikiwa au wale waliopotea. Tunakushukuru Mola wetu kwa shughuli zote ambazo zimeendelea hapa tangu asubuhi mpaka sasa. Tunakuomba ya Allah utie baraka zako ndani yake. Bariki shule hii, mbariki mwalimu mkuu, bariki wageni wetu waliofika, bariki mashehe wote walioko hapa, bariki na wazazi wetu, wabariki na wanafunzi wetu. Umesema niombeni nami nitawajibu. Tunakuomba ya Allah utuzidishie elimu na fahamu njema, tufanyie wepesi wala usitufanyie uzito, ututimizie kwa kheri. Tupe fahamu ambayo uliwapa manabii, hifadhi ambayo uliwapa mitume, uweze kutupamba kwa elimu. Wewe ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ni wa mwanzo usiyekuwa na chanzo na wa mwisho usiyekuwa na kikomo. Rehma na amani zimshukie Nabii Muhammad na mitume wote waliotangulia kwa wema. Amin Rabbi amin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza, tuko katika kikao cha wazazi hapa Makunda Muslim Secondary School, na tuna mashekhe hapa na wageni waliohudhuria pamoja na wazazi. Tutawasikiza wanakuwa na moja mbili ya kuzungumza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ustadh Rajab Mwinyi almaarufu kama Aidid kutoka sehemu za Kakamega, ambapo kwamba tumekuja katika shughuli hii ambapo kwamba inapatikana katika shule ya Makunda, na tumeona namna ambavyo kwamba walimu wanafanya jitihada, na tunawahimiza wazazi wangu, akina mama wetu, wazazi wetu wa Kakamega, mlete watoto wenyu katika shule yetu hii ya Kiislamu, shule ambayo kwamba inaongozwa na madamu wetu ambao kwamba ni Madam Aziza wa Kiislamu, na masomo yanafundishwa masomo ya kidini, masomo ambayo kwamba itamsaidia mtoto wako, kwa sababu anasema talabul ilm faridhatun ala kulli muslim, kuzengea elimu ni lazima kwa kila Muislamu atafute elimu, na si elimu ya kidini peke yake, bali hii elimu ambayo kwamba ni secular education, yafaa Muislamu awe mwenye kujihimiza kutafuta elimu kama hii. Na pia tumewakilisha hapa kama dawa, wanadawa dawa Kakamega. Tumekuja hapa, tuko na mashehe zetu akina Ustadh Idris yuko huku, Ustadh Said yuko huku, Ustadh Isa pia yuko huku. Ustadh Idris, Tafadhali.
Nasemaje?
Na pia nimesema tuna mashehe wakubwa ambao kwamba huyu ndio shekhe mkubwa wa maeneo ya Kakamega, pia atakuwa na moja kuchangia katika yale yaliyohudhuria hapa katika kikao hichi cha Makunda Secondary School. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, kama nilivyoanza mwanzo, nilichukua nafasi hii mwanzo kushukuru bodi ya shule hii pamoja na mwalimu mkuu wa shule hii Makunda Muslim Secondary School kwa ajili ya hii shughuli ya leo ambayo imekuwa ni AGM ya Makunda Muslim, na tuwapongeza kwa sababu tumeona alhamdulillah, elimu inazidi kuinuka, elimu inazidi kwenda juu, na natoa mwito tu kwa wazazi, hasa wazazi Waislamu, wapende vitu vyao, wapende shule zao, wapende chao, tupende chetu, kwa sababu hii shule ina umuhimu sana ikiwa hapa, kwa sababu mtoto anasoma masomo yote, anasoma masomo ambayo ni ya Kiingereza na pia anasoma masomo mengine. Hiyo ni faida ambayo inapatikana katika shule kama hii. Kuna masomo kama ya Arabic na mengineo ambayo huwezi kuipata kwa shule nyingine isipokuwa shule ambazo ni za Kiislamu. Kwa hivyo tupende mambo yetu, watrain watoto wetu wajue mambo yao, akhlaki zao na nini, mambo yao ya dini, na pia wasome masomo mengine. Hakuna kubagua katika elimu. Elimu Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba iqra, soma. Aliposema soma, kuna wale ambao ni ma engineers wanasoma. Kuna Suratul Hadid ndani ya Qur'ani. Kuna wale ambao ni madaktari. Allah amesema inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kwa hivyo huyu mbu, Waislamu wanasoma Qur'ani wakipita tu, lakini huyu mbu waliozingatia wakazingatia na wakajua kwamba mbu ana madhara makubwa, ndio ikatengezwa dawa ya kupambana na malaria, kwa sababu walizingatia hii Qur'ani. Kwa hiyo tukisoma Qur'ani tuizingatie, tusome tu Qur'ani na kupita, na pia tusome haya masomo mengine kama nilivyoeleza. Na tuna shule nyingi ambazo zinasimamiwa na MESWEP, hasa Western Region. Tunaomba chama chetu cha MESWEP kiweze kutembea katika shule zetu zote kuangalia matatizo yako wapi na watatatua namna gani. Tunawaheshimu na tunawasupport kwa kazi yao ambayo wanaifanya. Kwa hivyo shule zetu waweze kuzinyoosha. Kuna shule zingine ambazo zinaelekea kufa kabisa, shule ambazo za Kiislamu zinaelekea kufa. Kwa hivyo wafanye jambo kuona hizo shule zinainuka, na tutazidi kushirikiana nao kwa uzuri tukiwa CIPK. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana shekhe wangu. Huyo ni Shekhe Idris ambaye kwamba ndio chairman wa CAPK katika kaunti ya Kakamega na ameweza kuhudhuria katika swala nzima ya AGM au kikao cha wazazi katika shule hii ya Makunda. Tunaye pia Muislamu mwenzetu hapa, ni mzazi pia alihudhuria, pengine atupe salamu peke yake. Salamu kwa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Wanjala na nimetoka sehemu ya Nairobi na niko na fahari sana kuleta mtoto hapa ambapo ni pahali ambapo tunataka tulete watoto. Masomo yote ni ya Kiislamu na ile secular tunapata. Na kwa hiyo pia naomba wale ambao wako Nairobi na wana shule yenye ile shule ambayo malipo yake ni kidogo, sio mingi, lakini nimeongea na watu wa Jamia Welfare Association, nao walete watoto kutoka Nairobi, wanatoka nyumbani huku lakini wanasomesha watoto juu, walete tuendeleshe shule ya huku.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mpaka hapo sina la ziada isipokuwa nikwambie tu wala liqa ma'a salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama nilivyokueleza hakuna kisicho mwanzo kosa mwisho, na hapa ndio tamati ya kikao au kikao cha wazazi katika shule hii ya Makunda Muslim Secondary School ambayo kama inapatikana katika sehemu ya Mayoni katika mji wa Mumias, Kakamega County. Na hapa ndio mwisho wa wazazi na wanafunzi wanaweza kutawanyika pamoja na mashehe na wageni waliohudhuria walioalikwa ndio wanaweza kutawanyika sasa hivi. Ni mimi wako tulikuwa naye mbashara katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani. Mpaka hapo sina ziada isipokuwa nikwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa ma'a salam. Usikose kufuatilia, kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata.